Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, yake tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. LAMINE Moro afunguka kila kitu, Yanga wagoma. LAMINE Moro afunguka kila kitu, Yanga wagoma. Licha ya uongozi wa Yanga kufunguka sakata la nidhamu la nahodha wa timu hiyo LAMINE Moro limemalizwa, nahodha wa timu hiyo ameibuka na kufungukia kila kitu kuhusu ishu hiyo, akikana kuhusika na huo utovu wa nidhamu. Hivi karibuni LAMINE Moro aliondolewa kikosini kwenye kambi ya Yanga iliyokuwa ikijiandaa na mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Namungo FC kutokana na madai ya utovu wa nidhamu. Akizungumza na Champion Jumamosi, LAMINE Moro alisema, sio kweli kuwa mimi ni mtovu wa nidhamu kama ambavyo imekuwa ikiongelewa na baadhi ya watu ikiwemo viongozi wa Yanga. Kabla hatujasafiri kwenda Mtwara, nilipata majeraha ambayo benchi la ufundi walilifahamu, na tulipofika Mtwara sikufanya mazoezi, lakini nilikuwepo pamoja na timu. Kocha aliuliza madaktari kwa nini sifanye mazoezi, akaambiwa kuhusu majeraha yangu, lakini alisisitiza kwamba nilitakiwa kufanya mazoezi. Nikamueleza kuhusu hali yangu, lakini alionyesha kutoniamini kiasi cha kupimwa kwa mara nyingine na ikathibitisha kuwa nina majeraha. Siku ya mwisho ya mfungo wa Ramadhani sikuamka vizuri, hivyo sikwenda mazoezini, na kutokana na hilo meneja wa timu akanieleza kuwa kocha anahitaji kikao cha pamoja. Nikakubali na kwenda kuswali kabla ya kikao. Niliporudi sikukuta mtu yoyote sehemu ya kikao, nikarudi chumbani kwangu. Saa 2 baadaye meneja akanipigia na kunijulisha kuwa uongozi umesema natakiwa kurudi jijini Dar es Salaam. Sikusema chochote, nikaondoka Mtwara, lakini nilikutana na engineer Hersi Saidi uwanja wa ndege. Baadaye nikaona afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli amechapisha taarifa kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram kwamba sina nidhamu, nilipigana na kocha hivyo ameniamuru niondolewe kikosini. Nikampigia simu engineer Hersi Saidi na Dr. Mshindo Msolla mara kadhaa, lakini wote hawakupokea simu zangu. Hata nilipomtumia ujumbe Dr. Mshindo Msolla aliusoma, lakini hakunijibu chochote. Nikakaa kimya, hakuna aliyenitafuta mpaka alipofanya hivyo. Kaimu katibu mkuu aliponipigia Mei 27 kwamba walinihitaji ofisini. Nilipotafuta ofisini, ofisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli kuzungumzia swala hilo, alisema kwa sasa sitaki kuzungumza chochote. Ya huo ndio ujumbe mzito kidogo, LAMINE Moro akizungumzia yale yote ambayo yametajwa kupitia mitandao ya kijamii juu ya swala lake ambalo linatajwa kuwa ni utovu wa nidhamu. Nadhani utakuwa umeelewa ni kipi ambacho kinaendelea ndani ya Yanga, kati ya Yanga lakini pia na nahodha wao mkuu LAMINE Moro. Je, kupitia ujumbe huo lakini pia na haya ambayo ameyazungumza LAMINE Moro, una yapi na unahisi ni kipi ambacho ni sahihi kifanyike kwa sasa kuelekea msimu ujao lakini pia na kumalizia msimu huu wa ligi ya Vodacom Tanzania? Unaweza ukashare maoni yako pale comment, I mean comment section. See you next.